Taasisi ya mtandao wa kijinsia Tanzania TGNP umeendesha mafunzo kwa wanahabari mkoa wa Dodoma yanayolenga namna bora ya kuandika na kusambaza habari zinazohusu wanawake katika masuala ya uongozi. Wakizungumza waandishi wa habari waliopatiwa mafunzo hayo wameahidi kuandika habari za kijamii zinazowalenga kushawishi wanawake kujitokeza kuwania uongozi.
Mimi naitwa Mariam Matundu, ni mwandishi wa habari, ninafanya kazi Dodoma FM na Dodoma TV. Kwenye mafunzo haya yanayofanyika hapa Dodoma kuanzia leo na kesho, yanayoendeshwa na TGNP, kikubwa cha pekee ambacho nimejifunza na cha tofauti kabisa ni namna ya kuweza kutumia zile misemo ambayo ipo kwenye jamii zetu, ambayo ni misemo hasi wakati mwingine ambayo inamkandamiza mwanamke, na sikuwahi kujua kwamba unaweza ukachukua hiyo misemo ukaibadilisha na ikawa ni misemo chanya ambayo unaweza ukaitumia kufanya jamii ambayo inakuzunguka iweze kuamini mwanamke katika masuala mazima ya uongozi.
Kwa majina naitwa Saleh Lujua, ni mwandishi wa habari. Mimi nimejifunza mambo mengi sana kupitia semina hii. Alafu pia kitu kingine ambacho mimi nimejifunza, sio tu kubezi kwenye viongozi, lazima pia ubezi kwenye jamii ambayo pia inakuzunguka, kwamba wao wanahitaji labda maji. Umeona, katika uhitaji wa yale maji, je, umeandika ile story kwenye eneo husika na imeleta impact, wale watu wa pale wamepata maji?
Kwa majina naitwa Hamida Ramazani, ni mwandishi wa habari wa blogu inayoitwa Matukio Daima, iko Iringa. Mimi ni mmoja wa washiriki niliohudhuria mafunzo yaliyoandaliwa na TGNP. Funza mimi kama mwandishi nahitaji kuandika habari za wanawake na uongozi. Lazima nijue viongozi wangu kuanzia kwenye kata, kuanzia kwenye ngazi ya kitongoji, ili niweze kuandika hizo story kwa ufasaha. Hauwezi kuandika story za uongozi kwa wanawake, kuweza kuandika story za kuhamasisha wanawake kama ukiwa haujui viongozi wako kuanzia ngazi ya chini.
Jina langu naitwa Brighton Kimaro, ni mwanahabari kutoka wilayani Kondoa. Mimi nilichojifunza kupitia mafunzo haya ambayo yameratibiwa na TGNP, nimejifunza kuwa na ujasiri kama mwanahabari katika kuripoti taarifa mbalimbali, kwa sababu ya kuepukana na hali za uoga ambao waandishi wengi wamekuwa na uoga kwa kuhofia maslahi ya watu fulani fulani. Lakini kitu kingine cha muhimu ambacho nimejifunza ni kuhakikisha na kwenda kumuinua mwanamke wa kuanzia mwanafunzi, yani mtoto mdogo mpaka mkubwa, hasa wa kike, katika kuhamasisha na kumuelimisha na kumuongoza kwa namna gani anaweza akafikia malengo yake katika nyanja mbalimbali, hasa katika nafasi za uongozi.
Ananilea Nkia, mwezeshaji wa mafunzo, anatamani kuona waandishi wakiandika habari za uongozi wa ngazi ya chini.
Tunaamini kabisa kwamba vyombo vya habari na wanahabari kwa ujumla wanao mchango mkubwa sana katika kuchangia kwenye maendeleo ya taifa. Nawaweka waandishi hao kwa ajili ya kuwafundisha jinsi ya kuweza kuandika habari na umuhimu wa wanawake kuwa viongozi na kwa namna gani wanawake wanaweza kuchangia katika maendeleo ya nchi wakiwa viongozi, kwa kuhakikisha kwamba waandishi wa habari wanaweza kuandika habari kutoka katika ngazi ya jamii zinazohusu maendeleo ya wanawake.
Kutoka Dodoma, Elia Baraka, One Step Media Online Television.